Uingereza, vinara wa ligi kuu ya Uingereza EPL wamethibitisha kwamba wanasoka 9 na baadhi ya maafisa wa klabu hiyo wanaoshiriki katika kipute hicho wameambukizwa virusi vya korona chini ya kipindi cha wiki moja iliyopita. Huu ni muda mchache tu kabla ya EPL kuanza, huku mpango wa Lionel Messi kuingia katika sajili rasmi ya Paris Saint-Germain PSG umekumbwa na utata zaidi ya mawakili wa Barcelona kuendelea kwenda mahakamani kuzuia uhamisho wa fuadi huyo ambaye ni raia wa Argentina. Mwanaspoti wetu Alvin Kausai na maelezo zaidi.
Hali ya maambukizi ya virusi vya korona inatokea kabla ya kinga ya kuashiria mwanzo wa msimu mpya wa mwaka 2021 hadi 22 kupulizwa rasmi mwishoni wa wiki hii. EPL ilifanya raundi mbili za vipimo Agosti tarehe 2 na Agosti tarehe 8 ambapo visa 9 vya maambukizi vya korona vilipatikana. Wasimamizi wa EPL walisisitiza kwamba wataendelea kufanya vikosi vyao vipimo vya korona mara mbili kwa wiki, huku maandalizi ya baadhi za klabu za EPL tayari wameshavurugwa na ugonjwa yao ya kuendelea kujinolea nchini Amerika, huku Aston Villa, Manchester United na Chelsea wakisitisha pia michuano yao ya kirafiki. Na kwinginepo, uhamishaji wa Messi umeleta utata siku chache baada ya Messi kuagana rasmi na Barcelona na kudokeza kwamba amefikiana na PSG wamsajili kwa maktaba wa miaka miwili.
Truth is, I don't know what to say here.
En este último día, estuve pensando
These recent days I've been thinking, giving lots of thought to
qué iba a decir, qué podía decir.
what I could say.
La verdad que no sabía nada,
And the truth is that I can't think of anything.
como no estoy ahora todavía.
PSG wako tayari kumpokeza Messi mshahara wa shilingi milioni 312 kwa mwezi.
So many years.
Kuingia kwa Messi kambini mwa PSG kutafanya mabingwa hao mara 9 wa ligi kuu ya Ufaransa kwa kikosi kinachojivunia wavamizi bora zaidi duniani. Alvin Kosai, Look Up TV, michezo.
Last year with all the nonsense with the Borofax and everything.
Naam, wanasema kuwa